Mchepuko wangu,
Umemaliza? Jiangalie sura mbaya.
michepuko wangu,
Yaani wewe kimbia hivyo hivyo nakwambia. Na hisi unijui vizuri, nakufuata huko huko na nitakacho kufanyia hutaweza kuamini. Shemeji, umemwona ndugu yako eh? Umemwona? Sasa nitakachoenda kukifanya mtanisamee.
michepuko wangu. Mapenzi yako yananipa furaha ya maisha, hakika wewe.
Ah, shemeji huyo.
Niambie shemeji.
Safi za wewe.
Nzuri.
Nakuona umerejea.
Leo ndo limefika hapa dada. Vipi kaka yangu yupo?
Yaani wewe kakako hata sijui nikwambiaje yani.
Eh?
Kakako mimi kanitelekeza gengeni shemeji.
Astaghfirullah.
Anakaribia wiki nyumbani hayupo.
Ndio kumpigia simu.
Nampigia mimi simu zangu hapokei, mara anani blacklist, mara hapatikani, yani hata sielewi. Kaka yenu mimi nishamchoka. Ila mimi najua alipoenda.
Michepuko
Au unapajua?
Kaenda kwa mchepuko. Ila mimi ninapotaka kwenda pale lazima niwe nimejipanga. Maana nitaenda kuua. Sitaongea na mtu, sitacheka na mtu, sitaangalia huko wala jinsia. Sijui unalipata shemeji yangu.
Shemeji ya hiyo itakuwa ni vurugu.
Yaani naenda kivita, najipanga shemeji. Nitaletewa maini kule kwenu.
Ila kama unajua alipo, mimi ngoja nikutana naye nitamwambia.
Naenda kamwambia kabisa ndugu yako. Nikienda kule kumfuata, tutaonana wabaya shemeji.
Aisee, pole shemeji yangu.
Karibu.
Mimi ngoja nifike Mageto.
Michepuko furaha yangu.
Yaani kama nilivyokuambia mdogo wangu, shemeji yako anasumbua vibaya mno.
Sasa ndo uchukue maamuzi ya kuchukua mwanamke mwingine kaka.
Mdogo wangu, kweli wanasema ukubwa jalala, ila shemeji yako mwanangu anifanyia vitimbwitimbwili vingi. Kwao mimi nikaona sina namna yoyote. Kwa hiyo nilichokifanya mwanangu, nimepata katoto kadogo kadogo mwanangu keupe. Kwa sababu ndio nimeenda nimeishi nako huko.
Na mambo yako wewe hayo hayo kaka wewe. Na micheruko yako.
Sasa mwanangu mimi nitafanyaje?
Ila usingechukua hayo maamuzi haraka haraka hivi.
Oya, shemeji yako ananisumbua, unaona? Yaani hapa kwenye na mpango wa kwama pale nilipo pale. Kwa sababu nikipiga hesabu yule mwanamke naye haelewekagi, unashangaa mwisho mpaka kazama. Kwa akizama pale inaweza kuwa kipengele.
Kumbe kama vile kweli umedhamiria na kuhama tena umepanga kuhama.
Wewe kwanza nimepata yaani kwanza mtoto mweupe ananipa raha, nakwambia yani kwanza nimepotea kama nyimbo ya nani ya Mbosso, nimepotea yani nifunjwa ndani.
Eh?
Napata mambo ya poa ya pwani.
Kaka na wewe.
Yaani hapa kwa
Ila na yule mwanamke wako yule namjua na yeye anachepukaga.
wewe yani machepele machepele, yani hapa kwenye hapa limekuja kimya kimya hapa, asinione, maana akiniona tu kivumbi.
Eh?
Alafu na wewe usimwambie kwa mimi tumeonana.
Na siku ile nakuja humu ndani nilikutana naye, unajua aliniambiaje? Ya nakuja kwa shari.
Toba. Haina.
Sema nini?
Michepuko
Punguzeni basi, usio unachukua chukua wanawake wa mtaani.
Ndugu wangu we, ndo kama hivyo nilivyokuambia, sawa? Uwo mkobwa narose ni mwiza, ameze neza, arampira, yani ndakuba, yani ubu kweli ndakubali. Sishaka kumureka. Kandi aha aje muri ndiwumvira shaka nange ngende muhira. Ningenda muhira ubu.
Eh. Ubwo muri mutware.
Ndashaka. Ha, sasa ngira gute none?
Aha.
Ndamutwara nyene turagenda muhira.
Ayo nichelewa. Eh.
Sasa unajua nini?
Eh. Mm.
Ningoja niondoke, maana hapa bwana hapa sina imani na hapo. Kwa sababu shemeji yako najua ananisakasaka. Kwa sababu nataka niende hapa mpande, nikitoka tu hapa mguu ndani naenda.
Kwa hiyo nyumbani ndo waterere simu ndababwira. Eh.
Ntubabarize. Bareke.
Nsiwambie
Kandi na mama nawe ndi ntubabare yuko nyine ndiko ko turameze neza.
uri mu wundi.
Maana mama nawe ne uramuzi ukuntu agwaye gwaye.
Sawa, na shida wala.
Koje reka
Wewe genda.
Eh.
Shemeji yuko wapi? Mbona nadhani kumepoza mnaye?
Yaani shoga yangu, we acha tu. Huyo shemeji yako hapa hayupo.
Kaenda wapi?
Amehamia huko kwa mwanamke mwingine.
Kwani umemkosea nini au umefanya na unakubalije shuga yangu mwanaume wako achukuliwe? Kwa nini ukubali? Wewe umepanga nini? Au umefikiria nini kichwani kwako?
Yaani shoga yangu, ndio maana nimekuita hapa uje unipe ushauri. Mwenzako sielewi. Yaani hapa nachotamani nimfuate na panga yule mwanamke yule, nimkatekate.
Hapo shuga yangu tuchukue kigoma pambe. Kuna kigoma kwa shuga yangu cha magoso. Kina baruza hatari.
Wewe usiniambie.
Ha? Unanijua shuga yangu sina jambo dogo. Hapo nachukua mashoga zangu hapa tafuta tu la vijola. Nachukua mashoga zangu wale kina Nurati, sijui kina nani, kina Tausi. Twenda kufanya shengesho kwa mwanamke.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Yaani huko tuna mwanamke bwana, tunaenda tunatamba naye bwana, tunambeba.
Ndio maana nakupenda. Hapo tu ndio maana unanikosha wewe. Ndio maana nimekuita hapo nipe ushauri. Ehe. Kwa hiyo tunafanyaje hiyo siku?
Tafuta yani uzi pambe, uzi ulionyoka hivi. Umeona kwanza uzi? Ukachukua shoga yangu aitwa mwanao. Tafuta kijola pambe. Tunamfuata huko huko.
Yaani nakwambia naenda kukata uzi hapa, naenda Kariakoo.
Yaani wewe hata ukiwa peke yako, mimi na timu yangu. Au wamevurugwa, wamechanganyikiwa. Tunamfuata mwanamke huko huko.
Maana mawazo yako anakuja kwangu mimi, nenda nimfuate mimi, nibebe na panga langu kakate kate miguu nakwambia.
Ha? Ndio nishakwambia hivyo. Sasa ndo nakwambia hapo tafuta uzi pambe. Tunamfuata mwanamke huko huko.
Yangu.
We. Vipi?
Michepuko wangu.
Kwa nini umemkimbia shoga yangu?
Wewe unavyosema kwamba mimi nimekimbia shoga yako, ila huulizi kwamba kwa nini nimeondoka au ni kwa sababu gani mpaka naondoka.
Kwa kuwa kwenu hakuna watu wazima, si ndio?
Sasa mimi watu wazima mimi nishawafuata kila siku kila mara, lakini nikaona haisaidii chochote.
Hebu niangalie kwanza. Sikia nikwambie. Tunakuja huko huko. Huko kwa mchepuko wako. Mimi na shoga yangu na timu.
Kufanya nini?
Kufanya nini? Kufanya shengesha. Tunakuja kufanya shengesha. Tunakuja tena, yani sio hivi, tunakuja na kigoma.
Mmekosa kazi za kufanya mpaka yani mpaka mtoke mnakotoka na vigoma mnifuate mimi pale nyumbani kwangu napokaa.
Ndio nishamaliza. Siongei mara mbili.
Sasa nyewe jichanganyeni.
Utatufanya nini?
Mtakavyokuja, nitakavyowapokea mimi.
Na sisi ndio tunapenda, tunavyotaka tunataka.
Sasa shemeji unasukuma nini sasa? Nisikize ni kwa mtu kimoja. Mimi shoga yenu si shoga yenu si nani yenu. Sitoweza kuja na nyie hata siku moja. Bora mniue. Siji kabisa ngo.
Michepuko wangu. Furaha yangu.
Mdogo wangu, hata kama iweje, sawa. Mimi siwezi kurudi kwa yule mwanamke hata yani bora wanikate kichwa kitupe kule kilio na kunguru. Lakini mimi siwezi kurudi tena kwa yule mwanamke. Ila ninachoamini yule mwanamke ana furaha kwa sasa hivi. Ana furaha tu kwa sababu anaishi maisha yake. Anaishi maisha yake na mimi naishi maisha yangu.
Hawezi kuwa na maisha mazuri bana, yupo peke yake huko. Sasa si ungeongea naye tu mkajadili.
Hivi niongee naye mara ngapi? Mimi nishaongea, nishapiga kelele, nishafanya hivi vitimbilimbi vya kutosha. Lakini mimi pale yule mwanamke kikweli kanishinda. Vitu gani yani sasa hivi na enjoy na kula maisha.
Hey, umemaliza? Uendi wapi? Yaani wewe ama zako ama zangu. Yaani wewe kimbia hivyo hivyo nakwambia. Na hisi unijui vizuri nakufuata huko huko na nitakacho kufanyia hutaweza kuamini. Shemeji umemwona ndugu yako eh? Umemwona? Sasa nitakachoenda kukifanya mtanisamee.
Sasa vurugu ya nini shemeji? Nyie si watu wazima. Yaani ni kitu ambacho mnaweza mkaelewana, mnawaambia hata wazazi wapo, bado wapo wote.
Wazazi, yaani nakwambia shemeji, nitakavotoka hapa hamtoweza kuamini. Namfuata huko huko, liwalo na liwe, ama zake ama zangu, atanitambua. Atajuta kwa nini kaingia katika ukoo huu.
Yaani shemeji, mtanisamee uko wenu wote, na hiki kiatu chake atakikuta nyumbani, mpumbavu tena kamwambie.
Michepuko wangu, michepuko wangu, furaha yangu.
Asante.
Shida nini?
Shida mume wangu hayupo nyumbani.
Amefanya nini? Tatizo mdogo wangu unaongea sana. Hebu punguza basi huo mdomo.
Wewe na ushaanza. Mimi naleta shida zangu naanza kumtetea yule mdomo mdomo. Sasa mdomo wangu mimi umefanyaje? Ah.
Ndoa yoyote inahitaji uvumilivu mdogo wangu. Wazazi walishawasihi sana. Kwa nini hambadiliki kila siku ni nyinyi tu?
Mimi mdogo wako nimetoka huko nije kukuletea kesi dadangu, unishauri. Wewe ndo unaanza kunikandamiza na kwa upande wake ule. Jamani, mimi sitakuwa sikuletei tena kesi zangu dada. Naona sasa hivi tunaanza kushindwana kabisa. Nikwambie tu ukweli.
Mdogo wangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Na unatakiwa ukae chini utafakari kwamba wewe ni mwanamke, huwezi kushindana na mwanaume. Inapaswa wewe uwe chini.
Nimsikilize nini? Nimsikilize nini? Yeye angetaka tusikilizane angeondoka nyumbani. Si angekaa hivi tuongee tuyamalize. Yeye kama nakwama tena kama kwenye kwa kutoroka. Unataka mimi niongee nini na yeye?
Basi kama ni hivyo, hizo kesi zenu mwe mnazimaliza wenyewe.
Sasa mimi naondoka. Ila anachoenda kukifanya atakuja kuhadisia. Wewe si uko upande wake, atakuja kukuambia mara ya pili nakwambia.
Michepuko wangu, furaha yangu.
Kwa hiyo shemeji, nyinyi mna shida gani kwenye ndoa yenu?
Shemeji, sisi hatuna shida yoyote. Sawa. Lakini mdogo wako mambo anayoyafanya kiukweli ni mambo ya kishirati.
Maana mlipofikia hapo mmefikia hatua mbaya sana. Sasa sijajua huko mnakoelekea mnaelekea wapi.
Tulishaongea vitu vingi sana na mke wangu. Lakini kiufupi kiukweli naona sasa hivi mimi kwangu ni hapana. Ananipoteza kiufupi. Yaani mdogo wako ananipoteza mpaka mimi mwenyewe sasa hivi sasa naona hapana. Unajua shemeji, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala bwana, kiukweli mimi mambo sasa hivi yamenyoka. Sio kama sasa hivi nimetoka msikitini. Sawa? Kwa sababu nikitoka hapa nyumbani, yaani kifupi mimi nimepotea, nimekuwa kama nyimbo ya Mbosso, amepotea. Sasa hivi nikiamka asubuhi tende, mchana maziwa, halua, eh? Shemeji, mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani ambaye naweza nikapoteza furaha yangu kwa mambo ambayo mwanamke wangu anayaleta ya kishirati kweli?
Kwa hiyo vipi kuhusu huduma mdogo wangu anaishije sasa?
Kwanza nimemwacha jifunze. Unajua siku zote mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa yule sasa nimemwacha kwanza ajifunze, aone kumbe kuna namna ya kuishi na mwanaume, ila sio namna alikovo kwa anaishi na mimi. We shemeji, nilikuwa naishi maisha ya tabu sana kwa mdogo wako.
Maana alikuwepo hapa na amelalamika sana.
Astaghfirullah. Amekuja?
Alikuwepo ndio.
Vipi? Yupo ndani yuko wapi?
Ametoka.
Shemeji, mdogo wako nampenda sana najua. Yaani nampenda vibaya mno. Lakini swala la kujifanya yeye yupo juu kuliko mwanaume, hicho tu ndio kinachonifanya mimi nitoke pale nyumbani niende kwa mke mwingine. Ila kiukweli mdogo wako mimi nampenda vibaya mno shemeji.
Kuwa makini tu maana alipotoka hapa amelapu sana. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hiyo ndoa mpya ulioipata, lolote linaweza likakukumba. Na mimi sihitaji kuingilia katika hilo.
Shemeji, asinitishe hiyo. Asinitishe kabisa kwa sababu mimi yule pale mimi hawezi kunifanya chochote. Na nimekutana na rafiki yake. Huyu rafiki yake kaja akanitisha, si wanakuja kunifanyia songesha, na mimi watakavyokuja na mimi nitawasongesha kama voda hivyo hivyo. Siwaogopa hata kidogo.
Sasa hapo mlipofikia mmefikia pabaya sana.
Michepuko
Kashani uzi kwanza mimi naondoka. Mwambie kabisa watakavyokuja na mimi nitakavopokea hivyo hivyo na mimi nitawapokea hivyo.
Basi mambo yenu myamalize wenyewe.